Shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Vile vile basi niko na maandamano hapa, mwenye ambaye anasema kwamba Steve Wonders ni jamaa mwenye ambaye amejipanga vizuri tena zaidi. Ningependa ukajitambulisha kwa jina kwanza kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Jose ama aka Maandamano kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa. Yes.
Kuna huyu jamaa anayejulikana kama vile Steve Wonders. Kuna jinsi ambavyo kuna jamaa wameweza kuingilia pale, huyu jamaa anayejulikana kama vile Akala ameonekana kwamba wanatofautiana kidogo. Kama wewe mwanabunge wa bunge la Chokaa, unasemaje kuhusu Steve?
Steve Wonder ni jamaa ambaye tumetoka na yeye hapa chini kwa ground. Amekuwa akishughulika na vijana. Tukiwa na shida tunaona, wakati wa kazi mtaani tunaona akijaribu kutetea vijana. Ni kijana mzuri ambaye amekuwa aking'ang'ania hii mambo ya youth leader, na sisi tunamjua kama ndiye youth leader wetu, yeye ndio tulimchagua youth leader. So kuna jamaa hapa anaitwa Chairman Thomas, amekuja na mtu anaitwa Akala, na hii Akala yeye kazi yake tu ni shughuli shughuli tu hapo, lakini hatumjui hata vizuri. Sijui Akala sijui ni Akala ile ya kuvaa ama ni Akala gani. Tunaomba awache Steve Wonder apange yeye kama youth leader.
Kwa hivyo Steve umesema kwamba hii kazi ya mtaani hii ya Ruto, Steve ameshaweka vijana hapo kwa hiyo kazi.
Ameweka vijana kazi hapo, tumeona amekuwa akisimamia vijana, anafaitia vijana, anaweka hapo wanafanya kazi, anawatetea. Ya, Steve Wonder ni kijana mchapa kazi. Yes.
Je, kama wewe kijana kutoka bunge la mwananchi Chokaa, unasemaje hao watu wachane na Steve Wonder afanye kazi yake ama Steve akae nje kidogo?
Steve Wonder achape kazi juu tunajua yeye ndio kijana amekuwa akisimama na vijana. Hatutaki mgeni ambaye hata hatujui ye, hata nashuku age yake imepita ya youth league huyo. Nikimwona hivi anakaa mzee mzee. Sidhani kama ni youth league, nadhania kama amepitisha hata umri wa youth. Yes.
Kama wewe mwenye ambaye unasema kwamba Steve yuko vizuri tena zaidi, je, ungependa nini ikaweze kufanyika ili amani ikaweze kuwa katika pande ile na katika upande huu amani ikaweze kuwa, kwa vile wana youth katika taifa la Kenya huwa wanaumia tena zaidi?
Unajua kawaida mimi ni pioneer wa peace, napenda amani. Hawa watu waweze kupatanishwa wawili, wakalishwa chini. Chama iko na nafasi kubwa. Mimi nimekuwa mwana ODM sugu, mwana mfuasi wa Raila Amolo Odinga na ODM kuanzia utotoni. So na ODM ni chama ambayo haipendi vurugu. Kwa ukweli hao watu waweko chini, waangaliwe kama huyu Akala atafutiwe pahali akue. Yes, lakini tunataka amani. Yeah, katika Embakasi East na chamani mwetu mwa ODM tunataka amani. Yeah.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia maandamano wamesema kwamba Steve amekuwa akisaidia vijana wengi tena zaidi. Kuna baadhi ya vijana wenye ambao hawako na kazi, lakini hivi sasa basi wako kazi mtaani yenye ambayo Mheshimiwa Ruto ameonekana akisaidia vijana. Na je, katika kazi hii ya mtaani kuna affordable houses, kuna barabara zinajengwa, kuna baadhi ya zile zenye ambazo Steve ameonekana kuunganisha vijana pale.
Imekuwa na pia hapo nitashukuru hadi rais wetu William Ruto kwa sababu saa hizi vitu ambavyo anafanya vijana hawakosi kazi. Kama ni hiyo kujenga manyumba, si unajua manyumba ikijengwa, si unaona vijana wanakuwa employed hapo wanafanya kazi. Kama ni stadium, kama ni kusafisha mto hii, vijana wanakuwa employed. So nashukuru rais pia kwa hayo maneno. Na kuna watu wengine wanasema ati ya kwamba wakiingia urais watasimamisha kujenga manyumba, watasimamisha kuosha river, watasimamisha SHA. Je, wakisimamisha hizo vitu vijana wetu wataenda wapi? Hiyo ndio swali nauliza hao watu ambao wanapinga hii maendeleo ambayo Rais Ruto anafanya.
Hilo ndilo swali lenye ambalo limebaki hatuna jibu lake. Wale wenye ambao wanaosema kwamba watasimamisha hiyo miradi yote yenye ambayo Mheshimiwa Ruto anafanya hivi sasa, basi nafikiri kwamba wako na jibu.